Tupo mtaani tukiwa tunapita hapa na pale. Hizi ndo furaha za mashabiki. Shangwe kweli kweli zikiwa zinazidi kuendelea mtaani kwa upande wa siku kubwa ya Simba Sports Club. Leo ndo Simba Day, ikiwa ni siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Mtazamaji wa Gift Online TV, hakikisha una subscribe channel yetu vizuri kabisa. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Tumetoka kwenye mtaa wa kwanza ambao tuliokuwepo, sasa hivi tuko kwenye mtaa mwingine tena wa pili. Hapa panaitwa Mawazo, Soweto, Moshi, Kilimanjaro, na hichi ni kijiwe cha gahawa wanapaita kwa Shabani Mgange. Bana, tunazidi kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda swadakta. Tuzungumze na mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga kama wako hapa, tujue pia wana kipi cha kuzungumza kuhusiana na tukio hili, lakini pia kuelekea kwenye msimu wa 25 26. Nite Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Mambo vipi bro? Uko poa kabisa?
Safi kabisa. Niko poa.
Shabiki wa timu gani ndugu yangu?
Mnyama mnyama.
We ni mnyama damdam.
Dam dam.
Tukio hili vipi? Tayari limefana, uwanja umejaa au bado?
Uhakika tukio liko poa.
Kwa uhakika tayari ni full house.
Yaani full house uhakika mapema mnatokea asubuhi.
Hakuna magepu magepu.
Hakuna magepu. Ningekuwa hapo ningeenda kuziba.
Kweli Simba mna vibe.
Nimekosa nafasi ndio maana unaona niko huko.
Yaani bado hata mechi haijaanza lakini tayari uwanja umejaa.
Mapema mno.
Kwani hili vibe mnalipata wapi wakati ilihali kwamba makombe hamna?
Simba kuhusu vibe kwa Simba sio jambo ambalo naweza kuleta kusema na makombe, ni maisha yetu sisi.
Kwa hiyo muwe na furaha, muwe na huzuni, kwenu wenyewe kujitoa ni uhakika.
Hatuwezi kuwa na huzuni sisi.
Bana. Okay, sawa. Msimu mpya ndo unaanza 2024 2025 26, na tunaona Simba Day ndo hii hapa inaashiria msimu ujao.
Ndio.
Pengine kwa namna ambavyo mmesajili, manake leo ndo mnakwenda kuwatambulisha vizuri sasa watu wawaone wale wachezaji wapya.
Kweli kabisa.
Pengine unauonaje msimu ujao wewe kama shabiki wa Simba?
Nikizungumza kuwa na mchezo, msimu utakuwa ni mgumu, utakuwa na ushindani mkubwa.
Kwa hiyo ugumu bado upo.
Ugumu upo, ila ukweli ni kwamba ugumu watapata wale ambao watakuwa wanashindana na sisi zaidi. Kwa sababu uwezo wetu kwa namna tulivyosajili hakuna kipingamizi, labda tunyang'anywe tu.
Wanasema kila msimu kazi yako wewe ni kujenga na kubomoa. Vipi kwa msimu huu? Hujabomoa tena?
Kwa msimu ndo tunaanza.
Manake wanakuambia we kazi yako ni kubomoa na kujenga. Na tumeona umefukuza tena wengine wa kutosha, umesajili 14.
Sio kweli, sio kweli. Sio kweli, sio kweli. Yaani labda niwaambie kitu labda waweze kufahamu kwamba hata nyumba ikipata nyufa, sawa? So unabomoa, unarekebisha palipo pata nyufa, sawa?
Yeah.
Kwa Simba haijabomoa na wala haibomoi, bali tunarekebisha.
Ila Simba mnatisha.
Uhakika
Naona kweli dimba limeenea. Benjamin William Mkapa ni full house, mtazamaji wa Gift Online TV.
we.
Yaani Benjamin William Mkapa anavyozungumza kwa hivi sasa, matukio yanaendelea na uwanja ni full house. Asikwambie mtu. Sasa ndugu yangu, wananchi Young Africans tunawaona walikuwa bora kwenye misimu minne wakakusanya makombe, na bado tunaona wamewabakisha wale wachezaji wao muhimu first 11, wale wachezaji ambao ni first 11 walikuwa wanapata nafasi, wameondoka wawili tu pekee.
Wapo. Ndio.
Ameondoka Khalid Aucho pamoja na Aziz Ki. Hatuoni kwamba mateso yako pale pale, maana kwamba wako bora na wameongezea tena wachezaji ambao ni quality kubwa wenye ubora.
Kusema hiyo tunachozungumza ni ukweli, lakini kitu sichokijua ni kwamba wachezaji waliowasajili sio kiwango wale wachezaji walioondoka. Katika wachezaji waliowaleta hakuna mwenye kiwango cha Aziz Ki, wala hakuna namba 6 ambaye anaweza kuvaa viatu vya Khalid Aucho. Kwa hiyo ni kama wameleta tu kuziba kwa vile wala wameondoka, ila hawajaleta watu sahihi kwa ajili ya zile nafasi. Wangekuwa wameleta, wangekuwa walikuwa na lengo, wangewabakisha wale, ile ndio tungeweza kusema kwamba labda tabu iko pale pale. Lakini kitendo cha kuwaachia wale kuondoka ni kwamba wameshindwa kuwazuia. Kwa hiyo uwezo wao umeshuka, hawana uwezo wa kufurukuta mbele yetu.
Wamesema wanapiga kwenye kichwa.
Hii kauli unaipokeaje? Tusije tukasikia umepigwa kwenye kichwa bu.
Inategemea ni kichwa kipi.
Manake hii kauli ya kupiga kwenye kichwa inakera kweli kweli.
Inategemea ni kichwa kipi.
Maana kwamba wamesha kuzoea yani. Manake wamepiga misimu minne mfululizo, wanaona kwamba kama wanaendeleza.
Bana waje. Hiyo so haitishi. Unajua kwa sababu gani kwambie? Kipindi ambacho Simba alikuwa anabeba kombe la ligi kuu mara 4 mfululizo, katika hizo nyakati pia kuna mechi ambazo alikuwa anapoteza dhidi ya mtani, tena mechi za ligi kuu. Lakini uliona kwamba haikuzuia Simba kubeba kombe.
Yeah.
Kwa hiyo kufungwa na timu moja, unajua furaha yetu wana Simba sisi sio kumfunga mtani pekee. Sawa?
Yeah.
Yaani furaha ambao wao wanaipata kwa kuifunga Simba ndio furaha ambayo sisi tunaishi nao.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo sisi hatuwazi kuhusu wao. Wao ndio wanaumiza akili kwa ajili yetu.
Sasa twende kwenye aina ya wachezaji ambao wamesajili. Tunaona kuna Mohamed Bajaber, raia wa Kenya. Tunaona kuna Simba Mweusi, Jonathan Sowah. Tunaona kina Neo Maema wamesajiliwa kwenye ile eneo. Wako pia watu kama kina Kibu Dennis, kina Elia Mpanzu ambao wamekutwa kwenye timu. Wapo wachezaji wengi kina Jean Charles Ahoua, lakini pia Selemani Mwalimu ameongezeka kwenye ile eneo la ushambuliaji.
Sadakta.
Bwana mdogo pia Abraham Morris Abraham, moja kati ya mchezaji ambaye pia mwenye uwezo wa kucheza kama namba 10 pia vile vile.
Hatari na nusu.
Davis Fadlu anakwenda kupangaje hii timu hii? Mbona kama wanaweza wakawa ni bora lakini ikawa pia na changamoto ndani yake.
Yaani katika vitu ambavyo changamoto mwalimu atazipata ni kwenye kuhusu kupanga kikosi sasa. Kwa sababu kila unayefikiria kumweka benchi, mbona ni mashine?
Tupangie wewe kwenye hilo eneo la ushambuliaji hapo.
Eneo la ushambuliaji tu.
Hapa kwenye kiungo cha ushambuliaji hapa kwenye namna ya kuwapanga hapo.
Kwenye kiungo cha ushambuliaji, nani, sorry. Nipange kuanzia kwenye viungo namba 6 tuseme, si ndio? Kwa namba 6 mimi naweza nikamweka aendelee kubaki huyu nani, Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma, alafu namba 7 nitamweka Neo Maema. Namba 8 ile achezeshe timu nitamweka Chaza Ua. Alafu namba 9 nitamweka mtu hatari Jonathan Sowah, mfungaji bora wa ligi kuu msimu unaokuja huu. Alafu namba 10 nitamweka Mpanzu, alafu 11 nitamweka Bajaber.
Selemani Mwalimu asubiri benchi.
Asubiri benchi.
Kuna ule bwana mdogo anaitwa Alassane Kante.
Alassane.
Ni mtu na nusu ule bwana mdogo, watu hamjamzingatia tu.
Mtu na nusu. Mtu na nusu.
Sasa kama umetupangia kikosi chako, ni nani anaenda kuziba lile pengo la Fabrice Luamba Ngoma?
Fabrice Luamba Ngoma. Mimi nitamweka Maema.
Ambaye aliondoka. Unaweka Maema. Kwa hiyo utamshusha chini kidogo. Ndugu yangu. Haya, asante. Ngoja tuzungumze na shabiki mwingine hapa. Shabiki mwingine ambaye yuko tena.
Usiogope mic.
Wote wanaogopa. Wanaogopa. Zungumze na brother hapa. Mambo vipi kaka?
Mambo poa poa.
Uko poa kabisa.
Ya, niko poa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Jackson Mrashani J Mula.
J Mula.
Ya.
Shabiki wa timu gani ndugu yangu?
Mimi ni shabiki wa timu ya Yanga.
Shabiki wa Young Africans, Young Africans.
Ya. Kabisa.
Vipi hii siku ya Simba Day unaona namna ambavyo ilivyopendeza?
Ya, kiukweli
Mapema kabisa ni full house.
kwanza niseme kwamba hawa jamaa wana roho ngumu sana.
Hawana makombe lakini wanatamba.
Hawa jamaa wana roho ngumu sana. Yaani mfululizo misimu minne hawana kitu chochote. Lakini bado unajiona walivyojitokeza hivyo wakiwa wengi. Unaweza ukasema kweli wana roho ya paka. Na ndio maana tumekuja na slogan ya moja kwamba sisi ili sasa tuendelee kuwakomesha ni kupiga kichwani.
Kwa hiyo kauli yako ni kupiga kichwani unaendelea.
Kupiga kichwani.
Sasa wao wanauliza kichwa kipi hicho mnapiga, manake mnasema tu mnapiga kichwani, mkipewa kichwa mnaweza kupiga.
Tunasema tunapiga kichwani kwa sababu kwanza nilivyosema kwanza wana roho ngumu. Fikiria watu hawa mara nne, msimu minne hawana kitu chochote ambacho wanacho kwenye kabati. Lakini wanaandaa tamasha kama hili, alafu wanakuwa na furaha, wanafurahia. Moja wapo wanasema ukiwa una furaha wakati unadaiwa ni moja wapo ya dharau. Moja ya dharau kubwa sana ni kuwa una furaha wakati unadaiwa. Mtu anayedaiwa anatakiwa asiwe na furaha hata kidogo. Mimi nilitegemea nikute wakiwa wamenuna, lakini ukiwaangalia unaona kama vile wana furaha kweli.
Wana furaha na kunenepa amenenepa.
Lakini
Na shavu limetoka.
na mashavu yamewatoka.
Vipi sasa na pale uwanjani umeona namna ambavyo wamejaza uwanja?
Nimeona walivyojaza uwanja, ni kweli, ndio maana
Tarehe 12 utaweza kujaza hivyo?
ni zaidi yake kwa sababu sisi tuna mpaka uwanja hautatosha. Sema ukweli, tumekodi mpaka Uhuru na yenyewe haijatosha bado.
Kwa hiyo muhamishie kule.
Tunahamishia mpaka kule. Wewe kama unataka kuamini njoo tarehe 12 hapa. Unaona kwanza watu wengi hapa hawana jezi. Hawajiamini amini, lakini siku kija tarehe 12 utakuta hapa watu wote wamejaa, jezi za Yanga zimetapakaa hapa. Yeah.
Wanakuambia zile jezi zako kidogo hata zawadi unapata, ila zile za kwao kidogo ni shughuli pevu.
Kwa sababu nimekwambia misimu minne hawana kitu, wanajifariji kwa sababu ya hilo.
Wanakuuliza una jezi ya kuscan?
Jezi ya kuskani. Wewe una jezi ya kuskani lakini huna kitu. Hilo ndio faraja walionao sasa hivi kwamba wana jezi ya kuskani, lakini hao wenzetu hawana kitu. Sisi tunasema tuna makombe manne. Hawajaonesha kitu chochote na jezi zetu sisi ni bora zaidi. Yaani sio za kuskani lakini ni bora zaidi kuliko za kwao.
Ila safari ukweli wamesajili.
Bado sana, bado.
Bado kivipi?
Bado sana.
Kina Jonathan Sowah unawaona, kina Neo Maema kutoka Mamelodi Sundowns, kina Mohamed Bajaber si unamuona?
Hamna kitu. Hamna kitu pale. Huyo Johannes Sowah tumemwona akiwa pale Singida, hamna kitu bado sana. Mimi naweza kusema bado.
Miezi 6 tu kafunga chuma 13.
Ni sahihi lakini bado sana.
Wakati kuna mastreka walianza mwanzo wa msimu hawana idadi hiyo ya mabao.
Gani anataka kuona?
Hiyo haikushtui.
Bado mimi hajanishtua hata kidogo.
Una swali huku?
Eti kama unasema Jonathan Sowah hana kitu, ni kitu gani unataka kuona kwake?
Kwanza cha kuisaidia timu yake, ingekuwa amefanya vizuri sana kwenye timu yake. Sisi timu yake akiwa pale Singida tumewabonda mara ngapi? Tumewabonda zote walizokutana na Yanga. Hakuna walichokifanya.
Eric Kema, nikwambie kitu asichokijua wana Yanga, unajua sio wana michezo. Unajua kuna tofauti kati ya shabiki na mwana michezo. Mchezaji hachezi kwa ajili ya timu moja, anacheza kwa ajili ya mechi nyingi kuisaidia klabu yake. Sawa? Kwa hiyo ukitaka kumpima Jonathan Sowah, umpimi dhidi ya mechi alizocheza dhidi ya Yanga. Unampima dhidi ya mechi alizocheza timu pinzani zote mbele ya timu yake.
Sawa, kwa timu pinzani alionyesha.
Ukweli ni kwamba kwa muda mfupi ambao jamaa amekuwepo, magoli aliyofunga hakuna striker aliyewahi kufanya hivyo. Hakuna.
Hicho sio kigezo cha kusema kwamba Johannes bora ni bora, kwa sababu sisi kama tulivyokutana nao hao kipindi yuko Singida hakuonesha makeke yoyote.
Striker kazi yake ni kufunga. Makeke alionyesha sana tu.
Tulitegemea.
Makeke kuonyesha sio lazima kufunga goli. Hata usumbufu. Hata kwa mfano ukiangalia mechi iliyochezeka mara mwisho ya iliyochezeka ya FA, Mwamba alisumbua sana japo hajafunga. Na ukiona mpaka ile Singida wanapata uhai mpaka kama wanaishambulia kama wafika kwenye lango la Yanga ni kwa sababu walikuwa busy na Jonathan Sowah. Yeah.
Sasa ndugu mtangazaji, mimi namuomba huyu tarehe 16 awepo hapa hapa na wewe ukiwepo.
Mimi tarehe 16 lazima nije hapo. Yaani lazima nije nijue kwamba ni nani kamkanda mwenzake ama ni nani kampiga mwenzake kwenye kichwa bu.
Anakosaje sasa?
Yaani lazima tujue hilo.
Usikose. Usikose. Yeah.
Lakini ndugu yangu na swali, nimekuja hapa kwenye banda sijaona uzi mpya wa Simba Sports Club.
Ndio.
Uzi ambao mnatamba nao ni wa kuskani.
Uzi upo.
Kwani mna matatizo gani?
Uzi upo.
Sijakutana na uzi mpya, kwani matatizo ni nini? Kuna shida gani hapo?
Unajua labda nikwambie tu. Unajua wengine tuliandaa uzi zetu kwa ajili ya kuendea uwanjani. Sasa kwa bahati mbaya kwa sababu uwanja umejaa, kwa haraka haraka ndo tukaja hapa kwa Shabani, uzi tukawa tumeziacha nyumbani.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Nilizungumze na brother hapa. Mambo vipi kaka?
Poa poa, niko poa kabisa.
Uko poa kabisa? Shabiki wa Simba Sports Club. Ndugu yangu, mbona kuna jezi mpya alafu umevaa jezi ya zamani?
La, jezi mpya ipo, jezi mpya ipo.
Jezi ya kuscan.
Hapa nimetoka kazini na nikiwa kazini, nikiwa wapi, vibe langu ni Simba. Ndio ipo na nimeiweka pale juu.
Kwa jezi mpya uhakika. Sasa itakuwa leo utinge mwanangu, maana leo ni siku yako.
Naitinga muda sio mrefu, naitinga muda sio mrefu.
Msimu huu vipi? Tunaona vibe ni kubwa sana, usajili umefanyika.
Msimu huu Simba kweli inatisha. Simba inatisha, kikosi kipana, wachezaji wazuri. Nahisi hamna wa kutuzuia msimu huu, makombe yote hamna, hamna kabisa,
Hamna kuwazuia. Ukweli. Lakini kumbuka Pedo bado yupo Pacome.
hamna. Pacome hatumuogopi,
Bado hajaondoka. Si ndio yule anakimbiaga, unaona bridge inaenda namna hii.
hamna. Tumeleta mashine mpya,
Na mbaya zaidi wamembakiza tena yule aliyefunga goli la mwisho kabisa kwenye msimu.
ile ndio mwisho. Sasa hivi sisi ni msimu wetu, ni msimu wetu ndugu yangu, sawa. Pale tuna Mpanzu, bado kuna Jonathan Sowah, bado kuna wachezaji wapya tumetambulisha wengi wengi tu wazuri. Kwa hiyo huyo Pacome wao hatutishi tena.
Kwa safari Simba mnatembea mkiwa mmevimba namna hii.
Simba nguvu moja, Simba nguvu moja ndugu yangu,
Mnatamba zaidi hapo. Bana, hakikisha unafuatilia Gift Online TV.
asante.
Fresh sana.
Bana, sawa mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, sisi mpaka kufikia hapa tumemaliza katika kijiwe hichi cha Soweto hapa eneo la Mawazo. Endelea kufuatilia Gift Online TV. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA.